Tunaambiwa tufurahi, tushangilie, tukampa utukufu wake,
Tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja,
kwa sababu harusi ya mwanakondoo, harusi ya Yesu iko karibu. Endelea.
na mke amewekwa tayari.
Na mke wake amewekwa tayari. Huyu mke wake kabila gani? Mwalimu wangu, 16:10 Mwanzo.
Naam.
Mimi nakufundisha vitu ambavyo ulikuwa huna.
16.
Ama piga 10:16 pia iko sawa yote.
Haya, 16.
Wewe kama hujui Biblia unaitafuta kwenye Google, sisi sio hivyo.
Hatari.
We have everything here.
Biblia hakuna mambo ya Google.
We don't struggle.
Hii ni Biblia,
Si una search kwa Biblia. Tena vitu
si ni Biblia, hii ni Biblia.
Haya, 16 16:10 Mwanzo.
10:16. Anza 10:16 baba, ama 10:18 kama sijakosea na mwarubani.
Haya, 10 10.
Twende vitu.
Haya, inasema hivi 10:16
Huyo mke wake aliyejiweka tayari ndio tunamtafuta. Twende vitu.
inasema na Myebusi na Muamori.
18 enda.
18 inasema na Muarvadi na Msemari.
Safi. Na Msomali huyo ndio mke wake.
Niko na swali kuhusu mwana wa Mungu, bado hapo ndipo nimesimama kwalo na sitoki kule.
Kwa hivyo wewe kwa mafundisho ya Biblia unaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes,
Asante sana. Na Yesu akiwa mwana wa Mungu, sawa eh?
ndio
Aliyemzaa Yesu ni nani?
aliyemzaa Yesu. Yesu hakuzaliwa ni kupitia kwa Roho Mtakatifu,
Alipitia nani?
alipitia kwa Mariamu,
Mariamu ni mama yake Yesu ama sio mama yake?
sio mama yake Yesu.
1:18 Mathayo.
Kuzaliwa 1:18. Haya, wacha nifike nimuoneshe, asije akasema tunasoma mazinga mbwa na panya. 1:18. Inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake
Naam. Mpe. Biblia imeongea uongo hapo?
Aendelee, wacha kufika mahali mnaachia pale, endelea mbele.
Aendelea. Mi point yangu tu ni kwa kujua tu mama ya Yesu ni nani. Ndio point yangu, nataka kujua kama Biblia inajua ni Mariamu ama sio Mariamu.
Aendelee, aendelee, aendelee.
Wewe umeniambia Mariamu sio mama wa Yesu, si ni ukweli?
Sio mama wa Yesu, ndio?
Kwa hivyo sio mama yake kabisa.
Sio mama yake kabisa.
Aya, rudia.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo hivi, Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kulikuwaje? Vipi? Na mtu jina lake Yusufu ambaye ndio mpe.
Amen.
Imeisha?
Hapo sikiza, kabla hawajakaribiana na nani? Na Yusufu, Biblia inasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu aliyeanguka kwa huyu mwanamke ambaye Mariamu.
Ndio. Na sisi tunaamini wala hatuna shida kabisa kwamba alizaliwa bila ya baba na Yusufu sio baba yake, hawakukutana, lakini mama ako nayo.
Mnaamini hivyo? Yes. Yeah. Mama hayuko, nimekataa.
Anaitwa nani? Hayuko?
Ndio hapo imesema kabla hawajakutana. Kama sikiza, sikiza Muhammad, wacha kunipeleka mbio.
Angalia.
Kuna baba yako, si ndio?
Ndio.
Baba yako na mama yako walikutana kimwili, wakapatana, walipopatana ukapatikana.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu, Biblia inasema ya kwamba kabla hawajapatana na Yusufu, kupitia Roho Mtakatifu amepatikana.
Haina shida.
Yes.
Yesu hajazaliwa na Yusufu. Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
Tukisoma
kupitia mama yake. Ngoja, angalia, twende taratibu.
ya
Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya miujiza, akiwa bikira bila kuguswa na mwanamume yeyote.
hivyo
Kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mariamu akapata nini?
nakuelewa kabisa, ndio kapata mimi
Ya nani?
ya Roho Mtakatifu.
Ambayo mimba hiyo ambayo ni ya Roho Mtakatifu, nani anabeba?
Mariamu bado
Alipomzaa Yesu alimuita mama ama hakumuita?
hakumuita mama.
Alimuitaje?
Hata Biblia inasema alimuita, ewe mwanamke usiniguse.
Alimuita ewe mwanamke. Andiko gani?
Si Biblia iko hapa. Hebu soma John.
Nisome gani?
John
John ngapi?
4:9.
4:9.
First John.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Ndio eh? Naona msomaji mkuu awasili.
Waraka wa kwanza Yohana ngapi?
4:9.
4:9. Waraka wa kwanza Yohana 4:9. Kisha hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ndio
Ili tupate uzima kwa yeye huyo Yesu Kristo.
Sijauliza mambo ya uzima, nimekuuliza kama umesahau.
Sijasahau.
Nimekuuliza Mariamu, Yesu alimuita nani Mariamu? Ukaniambia alimuita yule mwanamke. Nikamwambia nipatie andiko. Mambo ya uzima imetoka wapi? Ama ni mimi sielewi kenye nimeuliza?
Muhammad, ninakusikia na mimi nami nakusikia kabisa na ninakuelewa.
Niambie tu kama andiko huna, tusonge mbele.
Sio sina la andiko, andiko lipo.
Yesu anatuambia katika Qur'ani, sisi sikiliza. Nimehusiwa kumtendea wema mama yangu, wala sijaambiwa niwe mwovu jeuri, wala siwezi kumkosea heshima. Wewe leo ukikutana na mama yako ukamwita mama yako we mwanamke, itakuwa sio heshima. Hata kila mtu anajua Yesu hawezi kumuita Mariamu we mwanamke. Hello? Hello. Hebu nipe ile andiko ya Yesu anamuita Mariamu mama.
Soma pale Biblia inasema, hebu soma nini hiyo kitabu chenye
Mathayo Yohana.
Romans. Hebu soma Romans.
Warumi 8.
Warumi 8. Tunataka tu tupate sehemu Yesu anamuita Mariamu we mwanamke. Hiyo hakuna, Yesu hawezi kufanya hivyo, hata wewe unajua kwa akili yako. Katika Biblia hakuna, hata nikikupea research mpaka kesho.
Iko.
Nasema Warumi 8 ngapi? Warumi.
Hata kwa gazeti hakuna hiyo andiko.
Anasema Warumi 8:12.
Na katika Warumi Yesu hajawahi kuongea kwa Warumi. Hiyo ni barua ya Paulo. Tunapoteza muda.
Wacha asome.
Haya, soma.
Inasema basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili tuishi kufuata mambo ya mwili.
Ndio.
Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Ndio. Mpe. Aya, angalia vile swali inajibiwa 2:5 Yohana. Tumalize. Yesu mwenyewe tumuulize, alimuita mama ama hakumuita?
Yani conclusion.
Mara moja tu, badala ya kuzunguka zunguka. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Na hiyo kuzungumza kwa Biblia ni Roho Mtakatifu anazungumza. Waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu.
Wacha asome.
Waliongozwa na Roho wa Mungu wanajua, wanasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi, Mariamu mama yake. Yeye anasema Roho Mtakatifu amekosea, inafaa kuandikwa yule mwanamke.
Hatari.
Andika Biblia yako. Twende vitu.
Inasema na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galili, naye mama yake Yesu
Naam. Ndiyo. Na angalia, naye mama yake Yesu.
alikuwapo.
Ndiyo.
Yesu naye alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake.
Yesu naye alikuwa amealikwa. Yaani kuna watu wanasema Yesu ni Mungu, alafu Mungu amealikwa harusi.
Hatari hiyo.
Hii ni harusi, Yesu naye amealikwa kwenye harusi. Jamani, tu vitu vingine hata hatutaki kusema, hatutaki kumkosea heshima Yesu. Biblia iko wazi. Yesu akaalikwa harusini na mama yake Mariamu. Endelea.
Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia,
Naam. Mama yake Yesu anamwambia mtoto wake Yesu, Ndiyo.
hawana divai. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia mama yake, nani?
mama, mama, mama.
Nani? Mpe.
Ana
Yesu anamuita Mariamu nani?
Anamuita mama.
Imeisha, lete swali lingine.
Tuendelee.
Mpaka anacheka. Yaani mpya hiyo. Ndio maana ule mwimbaji akasema inachoma injili yo, inachoma. Injili inachoma.
Haichomi.
Lazima ukubaliane na ukweli, usikubaliane na akili yako. Biblia iko wazi, huwezi kufuta. Iko wazi kabisa. Kama una swali mpe mwingine ukitafuta swali. Habari yako rafiki yangu?
Sadaka sana.
Wanakuitaje bwana mchungaji?
Naitwa Dennis.
Dennis, karibu sana kwenye mkutano.
Nashukuru sana.
Aya, lete swali na wewe.
Swali langu nauliza ni kwamba hata niliuliza juzi lakini alikujibiwa, saa zilikuwa zimeenda. Nikauliza hivi kati ya Muhammad na Yesu, nyinyi mwamjua nani vizuri sana? Ni Muhammad ama Yesu? Ni nani ambaye ni mkuu kushinda mwingine?
Kati ya Muhammad na Yesu, kwanza wote tunawajua vizuri sana, vizuri kupita maelezo, sawa eh?
Na Yesu sana. Aha.
Kati ya hawa wawili nani mkuu kuliko mwingine?
Nani mkuu kuliko mwingine?
Muhammad bila shaka, wala hata hawakaribiani.
Muhammad. Muhammad bila shaka.
Hata Yesu namba 2 akuji, namba 2 ni Musa, alafu Nuhu, alafu Yesu, alafu Ibrahim.
Aha. Aha. Sasa wacha tusome katika kitabu cha Yohana 1.
Aya, twende
Yohana 1.
Yohana 1:1.
Kiendelea chini.
Aya inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye mpe
Hajasoma kwenda chini.
1:1 umesema mpaka ngapi?
Asome hata 5.
Mpaka 5. Haya, twende vitu, mimi naizima mic.
Inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Umesikia inasema namna gani? Imesema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio.
Na hilo neno lilifanya nini?
Lilikuwa kwa Mungu.
Ilikuwa kwa Mungu. Wewe walifahamu huyu kwa sababu ukisikia kwenda chini nasema huyu neno kwa sababu ni mtu. Wewe unajua huyu neno ni nani?
Asante sana. Kwanza mimi nakushukuru sana. Ndio mara ya kwanza pasta anafundisha Waislamu akiwaambia kwamba huyu neno ni mtu, sio Mungu. Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea kwamba Yesu ni mtu kwa Mkristo. Kwa hivyo huyu neno ni Yesu, sawa?
Ya
Alikuweko kwa nani?
alikuwa kwa Mungu.
Na huyo mtu ambaye ni Yesu akakuwa nani?
Si ndio neno, alikuwa ni ndio neno.
Rudia andiko hujaielewa vizuri.
Wacha tusome, sisi sijaelewa. Mimi ndio nimeleta. Hata mimi ndiye nikasoma. Huenda hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu.
Na huyo neno ni mtu, sawa eh? Na huyo mtu alikuwa kwa Mungu.
Naye neno, sikia, naye wacha kuweza mtu.
Wewe ndio ulianza.
Nimesema hivi, wacha tusome vizuri. Ngoja, si ni maandiko tunasoma.
Sawa?
Ndio nimekasema kwamba ukisikia huyu ina maana kwamba ni kitu, ni mtu ambaye ako hai. Na ndio maana nimesema
Na huyo mtu anaitwa nani?
Yesu.
Asante. Hiyo tu ndio mimi nataka, sitaki kitu kingine.
Sawa.
Baadaye tumejua Yesu ni mtu.
Ni alikuwa okay, sawa.
Tuendelee mbele.
Usinikanganye, tunaenda pole pole.
Pole pole kabisa.
Usiongee mambo haya ambayo siongee. Okay. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Hebu tulia hapo nielewe. Sijaelewa hapo.
Naye neno alikuwa ni Mungu.
Sasa hivi dakika 2 imepita, watu wote wanasikia tumekubaliana neno ni mtu.
Ni sawa?
Asante. Huyo mtu alikuwa kwa Mungu.
Huyo mtu alikuwa kwa Mungu.
Na huyo mtu alikuwa Mungu.
Na huyo mtu alikuwa ni Mungu.
Mungu ni mtu.
Sasa wacha nikwambie. Kulingana vile neno limesema hapa, huyu Yesu alikuwa ni mtu. Kwa sababu okay.
Sijakataa.
Hapa hivi hajazaliwa kimwili. Hapa alikuwa ni Roho Mtakatifu, hajazaliwa kimwili. Sasa tunaona kwamba hapa kabla hajazaliwa kimwili anaitwa mtu. Unasikia vile nasema kwamba huyu, ukisikia kwamba huyu si kuku ambaye ilikuwa imesemwa hapo, kwa sababu imesema huyu. Ikisema huyu ni mtu ambaye kulingana na Biblia hapa ni mtu ambaye alikuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, ambaye alikuwa hajazaliwa kimwili. That is why nasema kwamba ndio maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Si unasikia alikuweko kwa Mungu.
Mimi sijakataa, sijapinga alikuwa kwa Mungu.
Sawa? Huyu neno alikuwa kwa Mungu. Nyingine inasema, inaendelea kusema hivi, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ndio. Kwa hivyo huyo mtu alikuwa Mungu.
Alikuwa ni Mungu.
Kwa hivyo huyo mtu alikuwa ni Mungu.
Alikuwa ni Mungu.
Biblia ni kweli ama ni ya uongo?
Hiyo kweli.
Hebu nisomee andiko moja kwa sababu umesoma yako. Ikuwe fair na mimi nisome moja.
Soma.
19:23 Hesabu. Ikuwe tu fair.
Ni sawa.
Na hiyo mada ya mtu si kuanza mimi, wewe ndio ulianza mwenyewe.
Ni sawa.
Sasa ndio inakutengeneza mzuri sasa. Twende vitu 19:23 Hesabu.
Haya, Hesabu
23.
19:23 inasema hivi, 19:23 kitabu cha Hesabu inasema Mungu si mtu.
Mpe. Mungu si nani?
Imesema Mungu si mtu.
Na huko tumeambiwa ule mtu alikuwa nani?
Alikuwa ni Mungu.
Sasa kati ya hizi andiko mbili haiwezekani yote ikakuwa kweli. Tuambie gani ukweli, gani uongo.
Yote iko sawa.
Mungu ni mtu?
Wacha nikuelezee sasa.
Hapana, tusiende hivyo.
Wacha nikuelezee.
Tunafundisha watu, tusilazimishe akili zetu.
Ongoja. Hii yote hakuna yenye na contradict each other. Nasikia? Hakuna vile na contradict. Ni kwa vile labda unaweza kwa kosa kuelewa maandiko.
Hebu nikuulize kitu moja, sawa eh?
Aha.
Kuna andiko kwenye Qur'ani inasema hivi, sawa eh? Muhammad ni mkubwa kuliko Yesu.
Muhammad ni mkubwa kuliko Yesu.
Alafu kuna andiko ambayo inasema Yesu ni mkubwa kuliko Muhammad.
Aha.
Hizi andiko mbili zinaweza kuwa sawa?
Haiwezi kaenda sawa.
Asante, umejibu. Leta swali lingine.
Sasa ongoja, ongoja.
Tumaliza hiyo. Tunasoma kiakili, kwa sababu ukitaka ubishi, mimi sitaki ubishi, mimi nataka vitu ambavyo ina make sense.
Na mimi sitaki ubishi pia.
Sawa eh? Biblia iko wazi, inatuambia ya kwamba Mungu sio nani, na wewe umetuambia mtu akawa nani?
Aha. Si mtu. Sasa wacha nikuambie.
Haya, niambie, mimi niko nasikiliza, niko hapa.
Kulingana na Quran, according to the Quran, neno hili, neno ambalo linasemwa, nyinyi mwalisema vipi? Hili neno ambalo limesemwa hapa, kwa sababu limesema kwamba hapo kale kulikuwa na neno. Hili neno kulingana na Quran, nyinyi mwasema vipi?
Mpe 571 Qur'ani
571 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
ama 72 ama 75 yenye utapata mwanzo. Twende vipi?
Aya sadaka inasema, Masihi bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu
si chochote ila ni mtume tu,
ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake.
Mitume wengi walikuwa kabla yake. Endelea.
Hujaona?
Naam.
Na mama yake ni mwanamke mkweli,
Na mama yake Yesu ni mwanamke mkweli. Endelea.
na wote wawili
Na wote wawili, mama yake Yesu na Yesu mwenyewe, wote wawili, kukuonyesha kwamba hawa hata sio Mungu. Wote wawili
walikuwa wakikula chakula
walikuwa wakikula chakula. Hata Yesu kwenye Biblia 8 alichukua kipande cha samaki akala. Wakristo wote wanajua alikuwa anakula chakula, na kawaida ya kitu kinachokula chakula, iwe mnyama iwe binadamu, ukikula chakula baadaye unafanya nini?
na wakaenda choo.
Lazima utaenda choo. Mungu gani anaenda choo? Endelea basi.
Inasema basi waungu gani hawa wanaokula na kwenda choo?
Mpe jibu hiyo swali
Nataka niseme hivi, Yesu mwenyewe vile tunavyosema hivi, Yesu alikuwa mwanadamu 100% mwanadamu, pia alikuwa na divine, yeah, alikuwa na uungu 100%.
hapo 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 kidogo.
Siwezi nikaongoja
Ni point nzuri sana umeweka. Umesema alikuwa 100% Mungu na 100% divine.
percent Mungu na 100% divine, yeah.
Yani 100% mtu, 100% divine.
Mwanadamu, yeah. Ehe.
Acha nikwambie kitu kidogo tu. Kukuwa 100% binadamu, that means you are prone to mistakes. You have gone to school, my brother. If you are 100% human being, maana yake uko na udhaifu. Kila binadamu ana madhaifu, hakuna aliyekamilika. Uongo kweli? Na ukiwa 100% Mungu, maana yake uko kamili, hauna udhaifu. Maana yake you are not limited to anything, you are unlimited. Binadamu ni limited. There is no way in the whole world inawezekana ikatokea mtu ni limited and unlimited at the same time. Impossible. Ni kama kuniambia hii miti ni ng'ombe 100% na bado ni 100% miti. Haiwezekani.
Sasa nataka nikwambie hivi, kwa Yesu inaweza kuwa tofauti sana. Kitu ambacho nasema kwa Yesu itakuwa tofauti na vile unavyofikiria.
Utofauti gani?
Utofauti ni huu. Yesu amesaliwa, wewe mwenyewe umesema kwamba Yesu ni mama, Yesu ni mtoto wa Mariamu, sivyo ndivyo nasema? Hata kulingana na Qur'an inasema kwamba
Inasema ni mtoto wa Mariamu.
inasema mtoto wa Mariamu, Isa bin Mariam. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natafuta. Isa bin Mariam ni mtoto wa mwanadamu, si mtoto wa mwanadamu, si mtoto wa mwanadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mtoto wa mwanadamu alikuwa anaenda vile na jinsi utakavyofanya, kama ni kukula utakula, alikuwa anakula hapa duniani, maanake alikuwa anakanyaga duniani hapa hapa.
Ndio.
Sasa
Na akiwa anakula hapo duniani, he was 100% God and 100% human being.
Yeah.
100% God anakula chakula.
Huyu ngoja acha nikwambie, ukiwa mwanadamu unafanya.
Yaani ikiwahi kutokea kuna Mungu anakula chakula, angetukula sisi wote, kwa sababu Mungu ni mkubwa.
Sasa wacha nikwambie, wacha sasa nikwambie, huyu Yesu akiwa hapa duniani, huyu ni tofauti.
Sisi ni nothing to him.
Ndio maana nataka nikwambie ni tofauti sana na Muhammad. Kuna vitengo vile ambavyo tutaenda tutaona.
Hebu nipe tofauti yake na Muhammad moja. Tofauti ya Yesu na Muhammad moja.
Okay, sawa. Tofauti ya kwanza, Muhammad alioa wanawake wengi sana, whereby alioa mtoto wa miaka 9 ambaye anaitwa Aisha, kama alioa mtoto mdogo sana.
Ndiyo. Aha.
Lakini Yesu mwenyewe hakuoa mwanamke yeyote, hakuoa mwanamke. Huyu Muhammad aliua watu wengi sana, na akachukua mabibi zao na akawachukua akawateka wakakuwa mabibi zake. Lakini Yesu hakuwa mtu, alikuja kuwapatia watu uhai. Hiyo ndio tofauti ambayo na ingine tena, Muhammad hakuna ishara yoyote ambayo amefanya, hajafanya miracle yoyote ile. Lakini Yesu tunaona kwamba kulingana na Quran nasema kwamba Yesu amepatia kuna clay bird, kuna ndege ambaye anaitwa clay bird, ameipatia uhai. Ina maana kwamba Yesu huyu ako na uhai, ndio maana akapatia hiyo clay bird uhai.
Umemaliza? Nimekupa muda mzuri, si ndio? Umejielezea vizuri.
Tumejelezea.
Kwanza umesema hivi, Yesu hakuoa
Yesu hakuoa
na Muhammad ameoa.
na Muhammad ameoa si hata bibi mmoja, huyu bibi wengi, na ameteka wa mabibi za watu nyara.
Asante sana, asante sana, asante.
Baada ya kuoa mabwana zao.
Angalia, uko na simu, si ndio? Na ukasema Muhammad aliua watu akachukua bibi zao.
Kulingana na historia,
Na waapia kwa jina la Mungu aliye hai. Agoogle hapo, nimempea ruhusa. Did Muhammad ever kill a single person? Akipata moja anakuwa Mkristo leo. Nimeweka mic chini.
wote hii iwezi kuja kwa sababu hiyo ni siri.
Kwa nini haiwezi kukuja?
Iwezi kuja.
Angalia, wewe kama ni siri, wewe kama sio mnafiki.
Hiyo ni siri ya Muislamu.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Hii ni siri ya Muislamu.
Siri ya Muislamu wewe ulijuaje kama sio unafiki?
Kuna vitabu
Wapi gani? Gani? Niambie moja, kitabu moja tu niko nayo hapa. Moja. Nichukulie hizo vitabu kwenye gari. Niambie kitabu moja.
ngoja kesho nitakuja hapa.
Na haya, kitu ya pili, tunaenda polepole kwa sababu umetoa vitu kwa angalia, umetoa vitu kwa akili yako ambayo ni totally wrong, ni ya uongo.
Kesho nitakuja. Twende. Tuseme ni sawa. Ni sawa.
Yesu alipokea mapadri 7 katika msikiti wake wa Kristo, akawapea chakula wakakula, akawapatia watu 15 wawapeleke kwao. Mbona hakuwaua
Kwenye Biblia ama kwenye wapi?
kwenye Qurani? Mbona hakuwaua?
Hiyo ni Quran. Quran inaweza ikamsingizia.
Aya, mpe.
Quran ikamsingizia Yesu.
Inamsingizia Yesu wakati hakuna kitabu imemsifu Yesu kuliko Qurani. Hata Biblia inasema Biblia Yesu ni mlafi na mlevi. Biblia inasema Yesu amechanganyikiwa. Biblia inasema Yesu alitupiwa mapepo.
Soma Biblia hiyo. Soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo.
Sisi hatujaingia huko.
Soma hiyo.
Biblia inasema Yesu anaoa.
Soma hiyo, soma.
Yesu anaoa tena anaoa binti wa Kisomali 19:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Soma hiyo.
Aya 19:7.
Yaani Yesu anakuja kuoa msichana wa Kisomali. Hiyo Biblia uifute leo.
Sawa.
Yesu ndugu yetu anaoa Msomali tena msichana wa Majarteni. Wewe hujui watu wa Somali wanajua na kufundisha. Biblia imesema na anakuja kuoa Msomali. Daif, harusi yake ndio hiyo. Twende vitu.
Inasema na tufurahi tushangilie.
Yaani mimi nimekuja tu kusema. Alafu sasa si amesingizia kwamba Mtume Muhammad aliua watu, Yesu hakuua.
Eti.
Utanisomea Luka 19:27 uone Yesu vile anachinja chinja watu. Alafu tutoke hapo. Yesu nikuonyeshe anaoa kama Muhammad. Ndio nakwambia hakuna tofauti, uongo wako tu. Unasema kwamba Mtume Muhammad alimuoa msichana wa miaka 9, Mariamu alimzaa Yesu na miaka 10. Mariamu amemzaa Mungu wako na 10 years. Iko kwa Google. Google. Usinisumbue mimi. Do research. Twende vitu 19 hiyo.
Inasema na tufurahi tushangilie,
Tunaambiwa tufurahi, tushangilie, tukampa utukufu wake,
tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
kwa sababu harusi ya mwanakondoo, harusi ya Yesu iko karibu. Endelea.
na
Na mke.
Amewekwa tayari.
Na mke wake amewekwa tayari. Huyu mke wake kabila gani? Mwalimu wangu 16:10 Mwanzo.
Naam.
Mimi nakufundisha vitu ambavyo ulikuwa huna.
16.
Ama piga 10:16 pia iko sawa yote.
Haya, 16.
Wewe kama hujui Biblia unaitafuta kwenye Google, sisi sio hivyo.
Hatari.
We have everything here.
Biblia hakuna mambo ya hii ni Biblia.
We don't struggle. Si una search kwa Biblia. Tena vitu.
Si ni Biblia.
Haya, 16 16:10 Mwanzo.
10:16. Anza 10:16 baba.
Haya, 10
Ama 10:18 kama sijakosea na mwarubani. Twende vitu.
Haya, inasema hivi 10:16
Huyo mke wake aliyejiweka tayari ndio tunamtafuta. Twende vitu.
inasema na Myebusi na Muamori.
18 enda.
18 inasema na Mwarvadi na Msemari.
Safi. Na Msomali huyo ndio mke wake. Biblia hiyo inakupatia. Huyo tulia, wewe umeongea dakika nyingi nitatulia. Nyamaza, tulia. Tulia. Tulia.
Tulia.
Nimalize yangu. 19:27 Luka nakuonyesha.
Haya, Luka aona Yesu anachinja watu.
Si nimekaa hapa nimenyamaza tu nikikusikiliza. Na wewe naye nisikilize hivyo hivyo, andika maandiko alafu usiku uende ukazisome. Ukiona imekulemea, msikiti iko tayari hapa, unakuja unasilimu, tunakufanya watchman. Maisha yanaendelea.
Inasema tena wale adui zangu
Yesu anasema tena wale adui zangu
wasiotaka ni watawale
ambaye hawataki Yesu awatawale, mwafanyeje?
waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Wachinje chinje. Huwezi pata kama hiyo kwa Qur'an. Qur'an utapata hivi 9:5 Qur'an.
9:5 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sema 19:27 anzia kuanzia 21 Yesu ndo anaongea. Siwezi kubishana na mtu wa nje kwa sababu huyu anajua ni Yesu anaongea. Tena vitu 9:5 Qur'ani
9:5 inasema na ile miezi mitukufu.
9:6
9:6 inasema na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
Mungu anasema kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikie maneno ya Mungu, mlinde asikie. Angalia, tunaambiwa tukulinde usikie maneno ya Mungu,
kisha akitokayokubali
kisha akitoyakubali, yani akikataa Uislamu,
usimlazimishe wala usimdhuru,
usimlazimishe wala usimdhuru. Endelea.
basi mfikishe mahali pake pa amani,
Basi tena tunaambiwa tukufikishe mahali pake pa amani.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kwa hivyo hii ndio Uislamu, hii ndio kazi ya Mtume Muhammad. Wewe unaleta propaganda ambayo haina andiko wala hadithi wala kitabu ya Uislamu. Ni propaganda ambazo ziko kwenye media. Don't make us like fools. We know what you are talking about, my brother. Mpe mic.
Ndugu yangu, acha kupandisha moli. Usipandishe moli kwa sababu hapa tunaenda pole pole na mimi. Sasa hapa tunaenda pole pole.
Kabisa.
Tuchinjane pole pole, si ndio?
Tusichinjane, hii ni kazi ya Yesu. Kazi ya Muhammad ni kusamehe watu. Hatutaki kuchinjana.
Nasema hivi, kuchinjana inamaanisha kwamba neno kwa neno.
Muhammad ni amani. Mambo ya kuchinjana ya Yesu hatutaki.
Aya, sawa. Twende hivi sasa. Soma kitabu cha Waebrania ndugu yangu.
Ngapi ngapi?
Waebrania 4, usome kitabu cha usome 12.
Uko na bahati, ungesoma Waebrania 4:4 usabato wote ungekufia hapa leo. Uko na bahati ungeenda Waebrania 4:4 usabato ingekuwa mwisho wake leo hapa. Nilikuwa nakushangaa unaenda Waebrania 4 tena 12.
Inasema maana neno la Mungu lile tena lina nguvu, tena lina ukali, inasema kuliko upanga wakao wao wote utakao kuwili, tena lachoma kama kizingawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, anachomeka.
Ndio. Ndio. Ndio maana anachomeka eh? Inachoma sana mpe. Umejikaanga mwenyewe.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Hii ambayo umesikia kwamba unasema ni upanga. Umesema kwamba ni kujua, ukisikia upanga imetajwa kwenye Biblia, ujue kwamba si upanga ile ambayo inaonekana, ile ambayo tunakata miti nayo ama nyama. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Ukisikia Yesu anawaambia kwamba tuwachinje mbele hapa, tuwape neno. Neno hili lipate kuwachinja, lipate kuwafanyia operation ndani. Kwa sababu nasema hivi, sikiza, nataka nipeleke pole pole.
Hallelujah.
Sasa neno lake Mwenyezi Mungu ndio upanga. Sisi
Okay.
twalitumia kufanya nini? Kukatakata. Yani ina maana kwamba hili neno pia na jinsi nimekuambia ninaona kwamba maisha yako sasa hivi naona kwamba imeanza kubadilika. That is why nakuambia hivi pole pole.
Ni neema ya Uislamu imebadilika.
Moli yako isipande.
Raha.
Naomba tu moli yako isipande. Nikisema kwamba Hebu tuache tuangalie tena. Uliniambia nikutafutie
Ngoja kwanza, ngoja. Ukitoa andiko tunalijadili, usikimbie kimbie tu, hii si gazeti.
tunalijadili. Sawa.
Umetoa 4:12 kitabu cha Galatia, mpe mwalimu wangu. Sawa eh? Rafiki yangu, acha nikufundishe kitu moja. Tena nakufundisha kwa heshima. Mimi nimesoma Kenya Methodist University, KEMU, niko na diploma ya theology. I know what I'm talking about. Biblia ukisoma kama vile nimesoma 19:27 kitabu cha Luka, wewe mwenyewe enda nyumbani, kuna kitu inaitwa reference. Ukweli uongo?
Kweli kabisa.
Kuna kitu inaitwa reference kwa Biblia. Maana yake hii aya inakureference kwa andiko lingine ili uweze kuelewa zaidi. 19:27 Luka, reference yake inakupeleka 10:36 Mathayo. Haikupeleki kitabu ambayo iko nje ya Injili nne, haikupeleki. Hiyo ni uongo. Mtu akikutoa kwa Injili nne ya Yesu akakupeleka nje katika kitabu cha Wakorintho, Wagalatia, Waebrania na nini, anakudanganya. Reference yake ni 10:36 Mathayo. Sikiliza reference. Wewe unasema ile upanga sio ile nyingine. Hata ile upanga Yesu alimwambia mwanafunzi wake rudisha ghalani, hiyo ni neno la Mungu, sio upanga.
Upanga huo.
Ile ilikata mtu masikio, sio upanga.
Upanga. Tena ikaanguka tena.
Ukristo na ujanja ujanja wa mlango. Alafu shida yote ni hawa Sabato. Leo Kristo wenyewe wako sawa. Sasa shida yote hawa Wasabato ambao walianzishiwa na mwanamke mmoja anaitwa Helen Gould White katika nchi ya Michigan 1984 katika nchi ya Marekani. Aseme kama ni uongo. Tafuta kitabu cha Tumaini Kuu usikie vile inasema. Inamtukana mpaka Yesu, inamtukana Papa Mtakatifu, inatukana mpaka Paulo. Tumaini Kuu. Kasoma, hujasoma ndio maana nakusaidia. Twende vitu.
Inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anawaambia msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
La, bali hiyo katana hiyo. Mpe. Aya, anasaidiwa. Habari yako wewe?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Erastus.
Erastus. Karibu sana bwana Erastus.
Asante.
Uko na swali tofauti au uko na swali ile ile na wewe?
Niko na swali, ni katikati ya mada yenye zinaendelea, lakini ningependa kwanza kujua kwa ukarimu mwingi kwamba nielewe mada kuu kwa hii mkutano, mada kuu ni gani?
Ndio. Ndio. Mada kuu ni kwamba Yesu ni Muislamu 100%, hajawahi kuwa mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mariamu, hajawahi kusulubiwa kwenda msalabani, hajui kanisa ni nini, anajua msikiti peke yake, atarudi ataoa mtoto wa Kisomali.
Yes. Okay.
Hiyo ndo mada.
Nimeshukuru sana. Na nilikuwa hapa siku nyingine na nikaweza kujibu kwamba, nikasema kwamba ikiwa ile imani ambayo kiwango cha imani ambayo mtu umepewa unatumia ile imani, ikiwa kwa sasa kiwango chako ama cha yule mwingine ni kwamba Yesu ni Muislamu, niko sawa, hakuna makosa.
Ndio kabisa. Ndio kabisa. Ndio.
Jambo pale ni kupishana.
Ndio.
Na jambo lingine, umeongea juu ya Mtume Paul.
Ndio.
Huyu Mtume Paul, yeye wakati mmoja alikuwa anamkataa Kristo, na baadaye Mtume Paul anashuhudia vile alivyokutana na Yesu kwa kutumia mwangaza.
Ndio. Hata sasa anamkataa.
Yesu alimuonekania kama mwangaza, na huyu sasa Mtume Paul ambaye alikuwa ni kikundi cha Wafarisayo. Hiki kikundi cha Wafarisayo kilikuwa kinaamini ya kwamba kuna ufufuo mtu akikufa, na kilikuwa kinaamini ya kwamba kuna malaika, lakini kilikuwa kinakataa hakuna Kristo.
Hebu enda kwa swali yako haraka kwa sababu sasa unaanza kuhubiri hapa, tunataka maswali.
Sasa swali ni kwamba lazima mtu ufunguliwe macho ya kiroho ili uelewe mambo mengine, maana ilimbidi Paulo afunguliwe macho ya kiroho ili amhubiri Kristo.
Ndio. Uko na andiko moja Paulo anamkubali Yesu.
Kwa hivyo yangu ilikuwa ni mafupi, ni kazi ya Roho Mtakatifu kufungua mtu macho.
Haya, mpe. Wacha kwanza nimalizane na Paulo kwanza 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Haya, asante.
Aha.
Paulo ndio Antichrist number 1. Yeye mwenyewe anasema katika Biblia, ukitaka kubali, ukitaka pinga. 26:10 umefika?
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
26:10. Kwanza nataka ushike hapo, usifunge, sawa?
Naam.
Nenda kwa 2 10 Ufunuo wa Yohana. Kwanza tunamuuliza Yesu anamjuaje Paulo? Ukimfuata Paulo jiandae kwenda jikoni na sio kukula chips kuchomeka.
Ehe. Inasema 2 mstari wote ni wa 10. Au 2 ngapi mwalimu?
Hapa hapa kule. Haya sawa. Tena vitu baba.
2:10.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Hii ni Ufunuo wa Yohana. Yesu anampatia Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo. Wote mnajua. Yesu anamwambia Yohana wa Zebedayo, usiogope mambo yatakayokupata wewe Yohana. Endelea.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Yesu anasema kuna Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Endelea.
ili mjaribiwe.
Ili mjaribie. Swali, huyu Ibilisi aliyetupa watu gerezani kwa mujibu wa Yesu ni nani? 26:10 Matendo ya Mitume. Sikiliza mafundisho yanavyokwenda kiutaalamu, sio kuropokwa tu. Oh, Mtume Muhammad kafanya hivi, kafanya hivi. Hujui hata mama yake Yesu, hujui nyanya yake Yesu, hujui babu yake Yesu. Waislamu wote tunajua babu yake Yesu anaitwa Mzee Imrani, mama yake, nyanya yake Yesu anaitwa Mama Hanna, mama yake Yesu anaitwa Mariamu. Nyinyi hamna habari ya hiyo. Ni bendera ufuata upepo tu ya Paulo. Twende vitu.
Inasema, nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Paulo anasema nami nikafanya hayo Yerusalemu,
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
na Yesu anasema yule Ibilisi atawafunga watakatifu ndani ya nini?
ya magereza,
Na Paulo anasema yeye ndiye huyo Ibilisi amewafunga watu ndani ya nini?
ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Endelea. Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa, anasema na yeye alitoa idhini yake.
na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Yeye ndo alikuwa anakubali watu wauliwe na anatoa idhini, chinja huyu, huyu piga risasi, huyu piga na mawe, huyu mzike akiwa hai. Ilikuwa kazi ya Paulo. Endelea.
Inazidi na kusema, na mara nyingi katika masinagogi yote
Tena alikuwa mara nyingi katika masinagogi ambayo ni misikiti wa Kiyahudi, alikuwa anaenda msikitini, anaona Waislamu watakatifu wanamuomba Mungu, anawaua. Endelea.
naliwaadhibu,
Na kama unataka kujua, soma historia ya Libya ya mtu anaitwa Umar Mukhtar. Aliuliwa na Roman Catholic ikiongozwa na Bwana Paulo. Umar Mukhtar hapa Libya alimnyonga. Sio kitu ambayo ni ya zamani, si tuliona kwa macho, iliyoko na kila mtu. Endelea. Kazi ya Paulo hiyo. Endelea.
nikawasurutisha kukufuru.
Tena alikuwa anaingia msikitini anashurutisha Waislamu wakufuru waseme Yesu ni Mungu. Waislamu wakakataa. Kwani Waislamu hatuna akili? Tulikataa tukamfukuza Paulo, akaenda akaanzisha Ukristo, akaanza kuwafundisha. Leo naweza nikasoma hii andiko, Wakristo wengi kwa akili yao, oh, hii ni kabla hajabadilika. Hii ni 26. Paulo alibadilikia Matendo 9, 9:3 soma. Alibadilikia 9, hii ni 26. Baada ya kubadilika bado anaua watu.
9:3.
Alikuwa anataka mic, sasa anashika mdomo baada ya mimi kufafanua. Twende vitu.
Hajasikia mafundisho kama haya. Inasema hata alipokuwa akisafiri
Ndio. Hata yeye Paulo alipokuwa akisafiri
ikawa anakaribia Dameski,
ikawa anakaribia Dameski, ghafla
ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni,
ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini,
akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
akasikia sauti ikimwambia.
Sauli, Sauli,
Alikuwa anaitwa Sauli zamani kabla abadilike, alikuwa mbaya, akaitwa Paulo, akakuwa times two, akakuwa Rambo sasa. Endelea.
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho nimewatolea tu niwaonyeshe alibadilika kwa Matendo 9. Na Matendo 9 inatuambia alipokuwa akienda njia ya Dameski. Nataka niwafungue akili. Wafalme wa Kwanza 19:15. Huko Dameski kuna nini? Sikilizeni vizuri, nawafundisha leo kwa bure tu 19:15 Matendo. Tusikie Dameski. Kwa sababu ya muda, kama nitakosea utaniambia, mimi naijua kwa kichwa. Inasema enenda urudi katika njia ya jangwa ya Dameski. Kwa hivyo tunaambiwa hapa ni jangwani, na Paulo anatuambia alikuwa anaenda Dameski, maana yake alikuwa anaenda jangwani. 24, 25 Mathayo. Sikiliza hiyo. Yesu alikuwa ashakataa. Ukisikia mtu anakwambia amekutana na Yesu jangwani, Yesu anakwambia muongo huyo. Na Paulo alikutana na Yesu jangwani Dameski. Huwezi kufuta Biblia.
Twende vitu.
Inasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele,
Tazama, Yesu anasema nimekwisha kuwaonya mbele.
basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema nimekutana na Yesu jangwani, Yesu anasema huyo ni mwongo, usiende. Kwa nini Yesu anasema usiende? Anza 24 hapo.
24 hii hapa inasema mwalimu, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndio Yesu alishasema. Na nani?
na manabii wa uongo
Na Paulo wanamuita nabii wa nani?
wa Yesu
Wa Yesu. Kwa hivyo Yesu anasema huyu ambaye amesema amekutana na mimi Dameski ni muongo, nimekwisha waonya mbele, msisikilize maneno yake, atakuja kuwadanganya. Yesu ameshasema, wewe ukitaka kubali, ukitaka kataa. Biblia iko hapo, imeandikwa, haijafutwa. Sisi tunafundisha watu kitu ambacho kinaingia kwa akili, sio propaganda na kiraka kiraka ambayo haina maana. Mpe
anayo
Ndugu yangu, umesema mengi sana
leo umekutana na mtu mbaya.
na yale ambayo umesema ni ya uongo mtupu.
Asante sana.
Hiyo ambayo umesoma ya kwanza yenye ulisema juu ya Paulo ni kama kutoa hadithi vile alikuwa anafanya mbeleni.
Sio kutoa, mpe arudie, ni ya sasa hivi.
Arudie.
Anza 9 kwanza. Kwanza nilikuonea huruma nikaanza 11. Anza 9 sasa, tuanze vizuri.
Sadada.
Wewe si ndio unanichokoza? Na bado sijaenda katika Warumi 3:7. Bado sijaenda Wakorintho 11:17. Bado sijaenda Wagalatia 3:11. Bado sijaenda Wafilipi 2:1. Bado sijaenda Ufunuo wa Yohana 3:16. Bado sijaenda Ufunuo 2:11. Yote Paulo anakataliwa na Biblia. Twende vitu.
Yatabidi aanze kulipia karo. Inasema kweli mimi mwenyewe
Kweli mimi mwenyewe,
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
anasema naona ndani ya nafsi yangu mimi Paulo ya kwamba yapasa,
yapasa kutenda mambo mengi,
sio nilitenda. Kiswahili mnajua, siwezi kuwafundisha Kiswahili hiyo. Sio nilitenda, natenda sasa hivi. Endelea.
kutenda mambo mengi
Tena anatenda mambo mengi,
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
anakuja kupinga Yesu Mnazareti. Nikisema ni Antichrist ni Biblia imeniambia, sio mimi.
Hebu soma hapo.
Endelea.
Hajasikia vizuri nafikiri.
Mpe.
Anasema hapana.
Hebu rudia kutoka juu, usiseme, usiongeze mengine. Sitaki kuongeza mengine, sema kutoka juu vile imesema.
Inachoma, inachoma.
Injili
Twende.
inasema hajawahi kuipitia andiko kama hii. Kweli mimi mwenyewe
Wewe unang'ang'ana kwenda kwa wewe, Mtume Muhammad aliua watu. Wewe tafuta research yoyote ukiwahi kupata Mtume Muhammad ameua mtu hata mmoja.
sallallahu alayhi
Hata Pastor Ndacha akikuja hapa nitakuja naye vile atoa hadithi moja ya uongo hata ya ukweli, hata gazeti. Mtume Muhammad ashawahi kuua mtu. Mtume Muhammad hajawahi kuenda kupigana katika vita.
sallallahu
Yeye alikuwa anaenda, anaangalia, anarudi.
Wacha some. Wacha some jamani.
Hajawahi kupiga, hajawahi kumpiga hata binadamu wa kawaida kofi katika historia yake hata moja.
Wacha some jamani.
hajamdhuru mtu yoyote
Hajawahi kumkasirisha mtu hata mmoja duniani.
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Yesu alikasirisha mtu. Uongo kweli?
Wewe soma, soma.
Inasema
Bado dakika mbili tu tukasali. Malizia na hiyo.
kweli mimi Paulo naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi.
Kweli mimi Paulo, naam, yanipasa kutenda, sio kwamba nilikuwa natenda. Ni yapasa kutenda. Mtu sasa hivi anakwambia wewe unapaswa kwenda nyumbani, maana yake ulienda.
Hujaenda.
Mbona mnataka turudi kwa A E I O U?
Sasa
Endelea.
Yanipasa kutenda mambo mengi, tena mambo hayo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Ndio. Nani? Alikuwa anafanya kitu cha kumpinga Yesu tu, hakuwa na kazi nyingine katika dunia. Endelea.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Na kazi ya kumpinga Yesu alianza Yerusalemu.
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika misikiti yote
Safi. Ndio. Ndio. Endelea. Katika misikiti yote ya kina Yesu aliwaadhibu Waislamu.
naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Kwa nini anashurutisha Waislamu wa kufuru? Nani alimtuma? 12:7 Wakorintho wa pili, tumalize baba. 12:7 fasta fasta.
Kitabu cha
Kwa nini alikuwa anapinga Yesu? Nani alimtuma? Sikiliza aliyemtuma. Nyinyi mnakuja kutuambia Paulo mtume wa Mungu. Mungu alikosa mtume mwingine?
Safi kabisa, hii hapa ninayo. Inasema 12 mstari wake wa 7, na makusudi
Ndio. Naam. Ye Paulo anasema na makusudi
nisipate kujivuna kupita kiasi
nisipate kujivuna kupita kiasi
kwa wingi wa mafunuo hayo,
kwa wingi wa ufunuo ambao unapatiwa.
nalipewa mwiba katika mwili,
Nalipewa mwiba katika mwili kupitia ile ufunuo niliyopewa, niwe mjumbe ama mtume ama mtumishi wa
mjumbe wa shetani.
inna lillahi. Wacha tuende tukaswali inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sisi tunaabudu, tunaheshimu ibada.
Sana.
Wewe usikuwe kama Paulo kutuzuia kwenda kumwabudu Mungu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtakuwepo kesho?